Tatu huko chini anasema qala Allahu taala, amesema Allah mtukufu, fa'tazilu nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tataharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ni aya ya Qur'ani kwenye sura ya pili aya 222. Allah ametukataza kufanya mapenzi na wake zetu wanapokuwa kwenye hedhi. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, tenganeni na wanawake wanapokuwa kwenye hali ya hedhi. Tenganeni sio mgawane vyumba au mgawane nyumba. Bimaana hiyo ni lugha ya kukataza kufanya lile jambo la ada ya mke na mume. Jizuilieni kufanya hilo jambo na wake zenu fil mahidhi, wanapokuwa kwenye siku zao za hedhi. Wala taqrabuhunna, wala msiwakurubie, bimaana msifanye uchokozi. Kuna sehemu mwanamke ukimshika hisia zake zinapanda hata kama yuko kwenye hedhi, na zikimshika ukimpandisha mzuka hatostahimili, atataka ummalizie. Umefahamiana? Kwa hiyo Allah alivyosema msiwakaribie, yani msichokonoe mchokonoe mkapandisha pandisha mzuka mpaka ukamfanya sasa akulazimishe wewe ummalizie shughuli wakati ni yuko kwenye hali ya uharamu wa kufanya. Restrictions. Tenganeni na wake zenu, yani acheni kufanya jambo la ndoa fil mahidhi, wanapokuwa kwenye siku zao za hedhi. Wala taqrabuhunna, kama mlivyoambiwa wala taqrabu zina, vile visababu sababu vitakavyopelekea huko vyote ni marufuku wakati huo. Umefahamiana? Kwa hiyo msiwachokonoe, msiwachokoze kuwashikashika sehemu ambazo unajua hisia zake zitapanda. Wavumilieni, waacheni hivyo hivyo, hata yatuhurna, mpaka watoharike. Ameshakuwa yuko safi basi. Fa idha tataharna, wakishatoharika, fatuhunna min haithu amarakumullah, waingilieni vile alivyokuamrisheni Allah, yani pale mahala ambapo panatoka kizazi. Usiseme mlango wa mbele sasa hivi umefungwa nitapita wa nyuma. Min haithu amarakumullah, pale alipokuamrisheni Allah, palipoumbwa kwa kazi hiyo na panategemewa kupatikana faida ya kizazi, hapo ndo paliporuhusiwa. Inna Allaha yuhibbu tawabina, Allah anawapenda wenye kutubu, wa yuhibbu almutatahhirina, na anawapenda wenye kupenda kujisafisha. Hizo ni dalili za kwamba mtu mwenye hedhi na mtu aliyekufa ana wajibu wa kuoga.